Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia darasa hizi zetu katika YouTube channel yangu, na mimi nawashukuru pia kwa kuendelea kunisapoti na kushare video zangu hizi. Ninachoomba pia msiache kuendelea kushare video, lakini pia msiache kucomment chini kwa ajili ya kupata faida hata sisi watu wa hizi mada. Na leo nitakupa zawadi moja inshallah, nenda kaifanyie kazi. Nitakupa zawadi moja, nenda kaifanyie kazi. Ikiwa mtu anasumbuliwa na tatizo la kichwa, kichwa kinauma sana, kila siku kichwa kinamuuma, ameshatumia dawa nyingi mtu huyo, lakini bado hajapona, kila siku kichwa kinamuuma na dawa nyingi ameshatumia, lakini bado hajapona, kichwa chake kinamuwasha, kinamuuma, maumivu makali ya kichwa, basi inshallah nenda akafanya tiba hii, na kwa uwezo wa Allah utafanikiwa inshallah. Nenda katika duka la madawa ya kisunna. Mtu mwenye tatizo la kuumwa na maumivu ya kichwa, dawa hii ni mujarabu sana. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, kisha ukishafika pale, mwombe muuza duka akupe haba soda, akupe haba soda ya unga. Kwa mwombe muuza duka akupe haba soda ya unga, kisha akupe mafuta ya mzaituni, zaiti zaitun. Bismillahir Rahmanir Rahim, watini wazaitun. Allah ameyasifu mafuta haya katika Qur'an, waturi sinin. Kwa ukishapata haba soda ile ya unga, akupe na mafuta ya mzaituni. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo yale mafuta ya mzaituni yale nenda kayapike yawe ya moto kabisa. Sawa, mafuta ya mzaituni yapike yale yawe ya moto kabisa. Kisha ile haba soda ya unga ile itie katika mafuta yale ya moto ambayo yapo katika jiko. Kwa utateleka chungu au sufuria la mafuta ya mzeituni saizi tu wakati, kisha chukua na vijiko viwili au vitatu vya haba soda ya unga, tia katika mafuta yale, kisha pika kwa pamoja. Yakishachemka vizuri yale, kuna harufu itatoka, utasikia tu kama haya yamekuwa yameshachemka. Yakishachemka vizuri yale pale, yepue chini, kisha chukua tambara au chukua nguo yoyote iliyokuwa nyepesi, kisha ile mafuta yatie kwenye kile kitambaa, kisha yakamue ya mafuta kwenye kitambaa yakamue. Kwa utakamua mafuta ya mzeituni na haba soda ya unga. Ukishakamua ile mafuta sasa, ile mafuta ambayo yanatoka chini baada ya kuyakamua yale mafuta tia katika chupa yako, sawa. Kisha mafuta yale yasomee Suratu Yasin mara saba. Mafuta hayo utayasomea Suratu Yasin mara saba. Baada ya hapo utajipaka nayo katika mishipa ambayo inauma, au kama tunasema kichwa, ile sehemu inauma ndio utajipaka mafuta hayo. Itakuwa ndio mafuta yako ya kila siku utajipaka mpaka pale utakapojihisi kwamba sasa hivi ni kwa afadhali na nimeshapona maradhi yangu ya kichwa. Ukifanya hivyo tu inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako yote ya kichwa yatapona. Tuko pamoja? Nafikiri nimeeleweka vizuri sana. Kwa wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuumwa na kichwa, basi hiyo ndio tiba yao. Inshallah khairi. Namba zangu za WhatsApp zapo, ikiwa huwezi kufanya mwenyewe tunaweza tukakufanyia na ukapata faida kubwa sana. Namba zangu za WhatsApp zapo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.